Naikumbuka sana siku iliyozaa mambo pamoja na kizaazaa, siku ambayo sitokaa niisahau. Ilikuwa ni Ijumaa. Siwezi kabisa kuisahau, japo nilikuwa ni mdogo sana kipindi kile, lakini sitoweza kabisa kuisahau. Ilikuwa ni Ijumaa ya Pasaka. Kulikuwa ni mwanzo kabisa mwezi wa nne. Kama unavyojua Pasaka huwa inakuwa ni mwezi wa tatu mwishoni ama ni mwezi wa nne. Sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini nakumbuka tu kwamba ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, kwa sababu huwa napenda sana sikukuu. Hasa kipindi hicho ambacho nilikuwa ni mtoto mdogo, nilikuwa napenda sana siku zinazoitwa sikukuu. Huu ni mkasa ambao wanasimulia mhusika mkuu anaitwa Bwana Prosper. Wacha tumsikilize Prosper ana kitu gani cha kutusimulia leo. Mkasa wetu unaitwa Fupi Lakini Tamu. Mtunzi anaitwa Bwana Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Fupi Lakini Tamu inapatikana yote sasa hivi kwenye application ya SMX app kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya ni kudownload application hiyo, alafu na enjoy simulizi hii yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix. Ilikuwa ni mwaka 1992 mwezi wa 4, Ijumaa ya kabla ya Pasaka. Wakatoliki wanaita Ijumaa Kuu, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4, yani wiki ya kwanza kabisa ya mwezi huo wa 4. Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 11 tu. Nilikuwa nasoma darasa la tatu. Wakati huo tunaishi Mbezi kwa Yusufu, mita kama 500 kutoka barabara kuu ya Morogoro. Kipindi hicho pia hapakuwa na nyumba nyingi sana kama ilivyokuwa sasa hivi. Nyumba zilikuwa ni moja moja tu, zilikuwa zinapakana na vichaka na mapori madogo madogo. Ilikuwa ni baada ya mchana. Nilikuwa mimi pamoja na kaka yangu mkubwa ambaye anaitwa Dennis. Tunatoka nyumbani tunaelekea kanisani. Si unajua tena mambo ya Ijumaa Kuu, lazima muende kanisani. Nakumbuka ilikuwa imepita wiki moja tu kutoka kaka amekuja likizo fupi ya Pasaka. Alikuwa anatoka Songea ambako huko alikuwa anasomea udaktari kwenye chuo cha Peramiho. Hiki kinamilikiwa na wazungu wa Katoliki. Ukweli ni kwamba kaka alikuwa ni kama mgeni hapa mtaani, kwa sababu muda mwingi kaka hakuwa anakaa hapa nyumbani. Mimi na kaka tumepishana miaka 12, wakati mimi na miaka 11 muda huo, yeye alikuwa na miaka 23 hivi. Hapa katikati tulikuwa na dada zangu wawili na kaka mmoja. Jumla yetu tulikuwa ni watano pale nyumbani. Hao wengine kipindi hicho walikuwa mashuleni kwa sababu walikuwa wanasoma bweni, na hata Sofia pia ambaye nilikuwa nimemfuatia mimi kuzaliwa, naye alikuwa anasoma katika shule ya Mtakatifu Joseph huko Hanga, Songea. Kipindi hicho alikuwa darasa la 6 tu. Nakumbuka asubuhi yake siku hiyo kulinyesha sana mvua na kulitengeneza vidimbwi pamoja na vibwawa vidogo vidogo. Baba na mama wao walishatangulia kanisani na gari lao mapema tu. Walikuwa na miliki gari aina ya Volkswagen. Watoto wenzangu walikuwa wanaliita mgongo wa chura. Sasa basi, wakati tunavuka kwenye nyumba moja ambayo ndio tungeweza kusema kwamba ni jirani zetu, kwa sababu hakukuwa na nyumba nyingine katikati yetu, nilishangaa sana kumwona kaka Dennis akiwa anatazama nyumba ya jirani kwa mshangao kweli kweli. Nikajua labda alikuwa anatazama gari la kina Eva ambalo hili lilikuwa linatoka pale kwao, lakini haikuwa vile. Nilivyotazama vizuri niligundua kwamba kaka Dennis alikuwa anawatazama kina Evelyn pamoja na mama yake mdogo. Walikuwa wanakuja kwa miguu muda ule upande huu ambao tulikuwepo sisi. Walikuwa wamevalia vizuri sana. Ilikuwa ni kawaida tu kwa mama mdogo kuvaa vizuri kama vile. Wote walikuwa wanalitazama gari lao aina ya Suzuki Pajero, gari ambalo hili lilikuwa ni gari la kifahari tu kipindi hicho, ambalo lilikuwa linaondoka pale kwao taratibu likikwepa vidimbwi vya maji. Na huku Evelyn pamoja na mama yake mdogo alikuwa analipungia mkono, na huku kaka yeye alikuwa anamkodolea macho ya kustaajabu mama mdogo wa Evelyn. Nakumbuka kaka Dennis hakuwa anamjua kabisa mama huyo mdogo. Ndio na mimi nilivyokuwa namuita mama mdogo wake Evelyn hivyo hivyo, kutokana na kwamba mama mdogo sio mkaji sana wa hapa Mbezi, yani kwa kina Evelyn pale, japo nilikuwa ni mdogo sana kiumri, lakini nakubali kusema kwamba mama huyu alikuwa ni mzuri kweli kweli na alikuwa anavutia kwa kila mwanaume, hata mimi na watoto wangu pia alinivutia kweli kweli. Gari lilipofika usawa wetu, ndani yake nikagundua kwamba kulikuwa na mama pamoja na babake Evelyn pamoja na dada yao wa kazi.
Hawa ndio majirani zetu wa karibu kabisa na hawakutupita moja kwa moja. Baba Evelyn ambaye alikuwa ndiye dereva alisimamisha gari, alisimamisha karibu yetu kabisa gari hilo. Hujambo bwana Dennis, alisalimia vile baba Evelyn akiwa anamlenga kakaangu ambaye huyu alikuwa amenishika mkono. Si jambo, shikamoo mzee. Kaka huwa anapenda sana kuamkia salamu hiyo. Japokuwa baba Evelyn alikuwa ni kijana tu, lakini hata hivyo alikuwa ni mkubwa kwa kaka kama ilivyokuwa kwa mke wake pia. Kwa makadirio ningesema kwamba alikuwa na miaka kama 34 hivi. Marhaba, walitikia wote kwa pamoja, na huku mama Evelyn akiwa anaongeza pia. Naona dokta umekuja kula Pasaka eh? Alizungumza vile mama Evelyn ambaye naye alikuwa ni mzuri kiasi fulani hivi, lakini sio kama yule mdogo wake, yani mama mdogo yule ambaye walikuwa wamezidiana miaka 6. Yani yule ambaye alikuwa anakuja na Evelyn yule walikuwa wanaonekana kuulamba kwa mtoko kweli kweli. Yeye alikuwa na miaka kama 24 tu. Na hapo katikati yao kulikuwa na kaka yao ambaye huyu alikuwa na miaka 31. Lakini kwa muda ule alikuwa South Africa. Alikuwa anaendeleza biashara zake ambazo zilimsaidia sana pamoja na kuwawezesha ndugu zake wawili. Yani mama Evelyn ambaye alikuwa ameolewa pamoja na huyu mdogo wake ambaye tulikuwa tunamuita mama mdogo ambaye ndiye huyu aliyekuwa na Evelyn. Ndiyo bwana, nimekuja kutoka Jumamosi hapa, alijibu vile kaka Dennis ambaye upole ilikuwa ni tabia yake kama Felix Mwenda tu. Wakati ule mama mdogo na Evelyn walikuwa wanazidi kutusogelea pale ambapo tulikuwa tumesimama. Mimi nikamtazama Evelyn ama Eva ambaye huyu tulikuwa tunalingana kabisa umri na tulikuwa tunasoma wote na kucheza pamoja. Tukatabasamuliana kwa furaha tukihisi kabisa kwamba safari yetu itakuwa ni moja. Mara baada ya salamu na maswali na majibu pia, mwisho baba Evelyn akazungumza. Dennis, sisi tunaelekea Morogoro kwenye Easter Conference, tutarudi Jumatatu. Naomba basi wewe unapita pita hapa nyumbani kutazama tazama usalama wa hawa ndugu zetu japo mara moja moja. Kaka uko na shida? Alikubali na kuahidi kufanya hivyo kama ambavyo alikuwa ameombwa. Na kisha wakina baba Evelyn waliondoka zao, na huku alikuwa amejaza mabegi kwenye gari lao ambalo hili lilikuwa limejaa kiasi kwamba wawili hawa wangekosa lift ya kwenda huku ambako walikuwa naenda. Mara baada ya kina baba Evelyn kuondoka sasa, niliona kaka pamoja na mama mdogo walikuwa wanatazamana. Ilikuwa ni kama vile kuna jambo walikuwa wanataka kuambizana, lakini kila mmoja alisita na kushindwa kuzungumza. Waliisha kutabasamuliana tu. Hapo mimi pamoja na Evelyn tukawa tunasikilizia tu kuona wataanzaje kusemeshana ama ndo watachuniana tu. Unajua ni kwa nini? Hebu sikiliza kwa makini sababu iliyotufanya sisi tuwe na hamu ya kuwasikia hawa wawili wakiwa wanazungumza. Sababu ni kwamba kutoka huyu mama mdogo alipokuja hapa kwa kina Evelyn zilikuwa zimepita kama wiki 2 hivi, na hii ingekuwa ni wiki ya 3. Kwa hivyo kaka hakuwa anamfahamu kabisa. Maana safari hii mama mdogo ndio alikuwa amekaa sana, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anakuja na kuondoka tu. Alikuwa anaongozana tu na baba mmoja hivi ambaye wakina Evelyn walikuwa wanamuita baba mdogo. Walikuwa wanatokea Kigamboni huko, walikuwa wanakuja na gari lao. Nakumbuka kwa muundo wake, jina la kwanza tulikuwa tunaliita Toyota Double Cabin, sababu lilikuwa na sehemu mbili ya kukaa watu na nyuma lilikuwa wazi kwa ajili ya kuwekea mizigo na pengine kubebea abiria hivi katika hali ya shida. Nilimfahamu vizuri mama mdogo ambaye jina lake alikuwa anaitwa Irene. Hiyo yote ni kutokana na kwamba muda mwingi nilikuwa nashinda na Evelyn, kama sio nyumbani kwao basi itakuwa ni nyumbani kwetu. Tulikuwa tunacheza michezo mingi tu ikiwemo ile ya kuitana baba na mama. Tulikuwa tunaweka makopo yetu na kuigiza kwamba tulikuwa tunapika na kula kama mume na mke. Ilifika muda hata wazazi wetu ambao ni marafiki sana walikuwa wanatuita wakwe. Walikuwa wanatania kwamba mimi ni mchumba wa Evelyn. Safari sasa kutokea mama mdogo afike pale Mbezi kwa Yusufu, yani nyumbani kwake na Evelyn, akiwa peke yake bila yule mwanaume wake, yani baba mdogo. Sikumwona tena akiwa anaenda kazini wakati alikuwa anafanyia kazi mamlaka ya mapato, na kwa fedha alizokuwa nazo kipindi hicho mama mdogo alikuwa sio wa kukaa kabisa kwa dada yake muda huu wote. Lakini kwa hali ya utoto sikuweza kabisa kujiuliza sana. Lakini nilichokuwa nakijua mimi ni kwamba kwa uzuri na umaridadi wa mama mdogo Irene, vidume havikuwa mbali kabisa. Vilikuwa vinafukuzia kwa udi na uvumba penzi la mwanamke huyu ambaye ni mzuri kweli kweli. Kila mara vilikuwa vipungui nyumbani kwake na Evelyn, basi vingekuja na kuomba kuonana na mama mdogo na kusimama pale nje wakizungumza kwa muda mrefu, na mwisho wa siku wanaondoka zao wakiwa hawajaambulia kitu. Yani walikuwa nakuja watu aina mbalimbali, walikuwa wanaambatana na vijizawadi fulani fulani hivi ambavyo ni kama vile vinguo vizuri vizuri, mikate pamoja na chokoleti, bila kusahau pipi ambazo mimi na Eva tulikuwa tunapewa na kuvikamua kisawasawa. Lakini muda mwingine mabisho walikuwa natukera kweli kweli, maana walikuwa wanamletea maua rozi pamoja na kadi, lakini hao wote walisha kupewa kalenda tu za kupewa majibu yao.
Na kipindi hicho kutongoza ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli, kama mnavyojua miaka ile ya 90. Na tena huwa tulikuwa tunapenda sana kumsindikiza mama mdogo kila sehemu ambazo alikuwa anapenda kwenda, hasa Mbezi ambapo alikuwa anapenda sana kutembea ama kununua vitu, maana tulikuwa tunaambulia ofa za pipi, nadhani wengi hamzifahamu, zile za sukari ambazo zilikuwa na rangi rangi hivi, biskuti pia tulikuwa tunapewa pamoja na vitu vingine vingi tu ambavyo mama mdogo Irene alikuwa anapewa na wanaume ama kununua kwa pesa ambazo alikuwa anapewa na wanaume hao. Nakumbuka siku tatu zilizopita kabla ya leo Jumapili ya Pasaka, yani siku ya Ijumaa, mama mdogo alituchukua mimi pamoja na Evelyn tukaenda Mbezi, lakini wakati tunakaribia barabarani ambapo nyumba na makazi ya watu zilikuwa ni nyingi sambamba na maduka pia, kuna jamaa mmoja ambaye kwa umri anaweza kuwa kama babake na Evelyn hivi alitufuata na kisha kuanza kuzungumza na mama mdogo. Tunamfahamu kwa sababu alikuwa ni muuza duka huyo jamaa, na mara nyingi sana huwa anamfuata mama mdogo Irene na kumpatia pesa na pengine sisi kuambulia pipi kutoka kwenye duka lake na kadhalika. Irene, vipi, mbona jibu langu ananizungusha? Yani wiki ya pili sasa hivi uzungumzi chochote? Kama nashindwa kuniambia moja kwa moja basi wewe niandike hata kwenye karatasi tu, alafu watume hata watoto waniletee bwana. Alizungumza vile kwa sauti iliyokuwa na rafudhi ya Kipemba ya kubembeleza yule jamaa ambaye huyo nilikuwa namjua vizuri kabisa kwamba huwa anauza moja kati ya duka kubwa sana kati ya maduka yaliyopo pale mtaani. Unajua sipendi sana nikupatia jibu ambalo litakufanya ujisikie vibaya, eh? Alijibu vile mama mdogo Irene ambaye kwa watoto watukutu kama John Bonge angekuwa ameshamtamani kabisa na kusimamisha dudu, maana alikuwa ni mnono kweli kweli kuanzia hips pamoja na makalio. Tumbo lilikuwa ni dogo, mguu ulikuwa ni mguu wa bia, zile chupa za zamani zile, kifua cha wastani, tumbo dogo vilivyofanya shepu yake kuwa ya Coca-Cola kama mke wa Felix Mwenda tu. Okay, sawa Irene, sasa chukua hii japo kidogo, lakini utatumia usiku huu tu. Mimi nitakuja Ijumaa usiku, maana shemeji yako aliniambia kwamba nasafiri kwenda Morogoro, na kama utahitaji chochote basi uniambie. Alizungumza vile huyu jamaa ambaye duka lake lilikuwa limeandikwa kwa Mpemba Shop. Kwa hivyo watu wengi wanamuita Juma Mpemba, na huko alikuwa anampatia Irene, yani mama mdogo, kitita cha pesa za noti za shilingi 100 100. Sikujua kabisa ilikuwa ni pesa ngapi, lakini baadaye nikajua kwamba zilikuwa ni shilingi 1000. Zilikuwa na thamani kubwa sana kipindi hicho, maana nakumbuka kwamba nguo yangu ya sikukuu mwaka ule ilinunuliwa kwa shilingi 200 tu. Nilimwona mama mdogo akiwa anashangaa sana kwa kiasi kikubwa cha pesa kama kile ambacho alikuwa amepatiwa na Juma Mpemba. Hapo sasa bwana Juma Mpemba ambaye alikuwa na kamita ile ile na wake zake wawili ambao kila mmoja alikuwa ameshapata naye mtoto, bi mkubwa akiwa na watoto wanne na bi mdogo akiwa na watoto wawili wa kike ambao kati yao wawili tulikuwa tunasoma nao, akatuacha tuondoke zetu na sisi na mama mdogo tukaondoka zetu kuelekea Mbezi Mwisho, ambako huko tulipita barabara ya zamani, na huko mara kwa mara tulikuwa tunapishana na vidume ambavyo hivi vilikuwa vinamsemesha maneno ambayo hayakufurahisha kabisa. We mwanamke, hebu simama tuzoze kidogo basi. Kuzoza ni kuzungumza ama kujadilia na jambo fulani hivi. Wengine walikuwa wanapiga miluzi pia na mambo mengine ya kuudhi, na kitu ambacho mimi na Evelyn tuligundua ilikuwa ni kwamba mama mdogo alikuwa apende kabisa kuongoza na wala kuwa karibu na wanaume, japo hakuwa na ujasiri wa kuwapatia majibu ya moja kwa moja kwamba hakuwa tayari kuwa nao kimapenzi, na kwa uzuri wake aliyokuwa nao ilikuwa ni vigumu sana kuepuka usumbufu wa wanaume hao. Nakumbuka pia wakati tuko kule Mbezi sokoni, kuna jamaa mmoja muuza samaki ambaye pia alikuwa anakaa kule mtaani kwetu. Namkumbuka vizuri kwa baisikeli yake ambayo kwenye menigadi yake nyuma ya tairi alikuwa ameandikwa wa kwetu. Alimueleza mama mdogo Irene maneno kama yale ambayo alikuwa ameelezwa na Mpemba, yani yule muuza duka. Mwisho jamaa huyo muuza samaki wa kavu akafunga kambali wawili na kumpatia mama mdogo Irene. Nenda kale nyumbani basi. Nadhani nitakuja Ijumaa, shemeji yako anapenda sana kusafiri kipindi kama hiki. Mpaka hapo tulikuwa tumeshasikia ahadi mbili ambazo binafsi sikumsikia kabisa mama mdogo akiwa anatoa majibu yake ya kukubali ahadi zile ama kuzikataa. Na licha hivyo pia tulikuwa tumeshaona akiwa anakataa kuzungumza na wanaume wengi sana katika matembezi yale. Leo mimi na Evelyn sasa tulikuwa tunataka kuona kama mama mdogo Irene atakubali kuongozana na kaka Dennis, na ukichukulia kwamba hii ndio ilikuwa ni njia ya kuelekea kwa Mpemba, na leo ndio ilikuwa ni siku ambayo Mpemba aliahidi kuja kwake na Eva, na ni kweli kabisa wazazi wa Eva walikuwa wameshaondoka kuelekea Morogoro. Prosper, unaenda kanisani bila kumpitia mchumba wako kweli? Alizungumza pale mama mdogo na huku alikuwa na nchezi ya kichwani. Sikujua kabisa najibu kitu gani. Nikajichekesha tu na huku nilikuwa namtazama kaka Dennis. Najua Prosper huwezi kabisa kumkimbia mchumba wako, na hivi alivyopendeza si watu watakuibia huko kanisani, alijibu vile kaka Dennis.
Japo mwanzo sikuelewa kabisa jibu lake na kulichukulia kiwepesi, lakini baadaye nikaja kuelewa mara baada ya kumsikia mama mdogo ambaye alianza kutabasamu kidogo akiwa anajibu. Eva, mwambie Prosper kwamba ni wasiwasi wake tu, haibiwi mtu hapa. Kwa maneno hayo ni kama alikuwa ametoa kibali cha kuongozana hivi. Tukaanza kutembea pamoja kuelekea Mbezi kanisani. Safari ilikuwa kimya kimya tu, na mara baada ya kutembea kama mita kama 200 hivi kaka akaanza uchokozi. Eva, leo umependezwa, tadhari ndio siku ya sikukuu jamani. Yaani mpaka Prosper naona wivu. Hapo Evelyn akamtazama mama mdogo Irene, ni kama alikuwa anamsubiria mjibie hivi, maana tulikuwa tumeshafahamu ule mtindo wao wa kuzungumza. Eva, mwambie Prosper kwamba ndio kawaida yetu kupendeza. Hapo kaka Dennis alisheka kidogo, nilikuwa nafuatiwa na mimi kumsaidia kucheka pia. Hata Eva naye alicheka na mama mdogo naye aliisha kutabasamu tu, na huku safari ilikuwa inaendelea tukikaribia madukani. Nikamwona mama mdogo Aida akiwa anaongeza mwendo kila ambapo tulikuwa tunakaribia madukani, na kwa alikuwa amemshikilia mkono Eva na kumfanya apate shida kuruka vidimbwi vya maji pale njiani. Prosper, mwambie basi Eva atembee taratibu, ataacha viatu vyake vizuri. Kiukweli kutokana na sura ya kaka Dennis, hata umri wake mdogo zaidi ya mama mdogo pia, usingeweza kabisa kuwafikiria vibaya watu hawa. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mama mdogo Irene alikuwa ni mkubwa kwa kaka Dennis. Eva, mwambie mchumba wako kwamba hapa kuna madoezi ndio maana tunaharakisha, alijibu vile mama mdogo. Hapo hakuna ambaye hakujua kwamba alikuwa anaambiwa kaka Dennis. Kwa hivyo hatukuwa na budi kuongeza mwendo tu ili kufuata mwendo ule wa mama mdogo, lakini ile haikuweza kusaidia, maana ile tu tunalivuka lile duka la Mpemba, Juma Mpemba kachomoka kule ndani ya duka lake na akiwaacha wateja watatu ambao hawa walikuwa wanasubiria huduma kule dukani. Irene, vipi leo unapita mbio mbio kama unafukuzwa? Alizungumza vile Mpemba na huku alikuwa anatukimbilia. Tumechelewa sana kanisani, alijibu vile mama mdogo Irene huku akiwa anasimama. Prosper, mshike mkono mchumba wako basi mtangulie taratibu, alizungumza vile mama mdogo na huku alikuwa anamwachia mkono Eva ambaye huyu alienda kudaka mkono wa kaka Dennis wa kushoto. Haujambo kijana, Mpemba aliitikia, na sisi tukiwa tunaendelea tu kutembea taratibu, na huku wote watatu tulikuwa tunatupa macho ya wizi kumtazama mama mdogo ambaye huyu hakutumia muda mrefu sana. Tukiona alikuwa anaambiwa maneno fulani hivi na kupewa kitu fulani ambacho hiki tulijua kabisa kwamba ilikuwa ni pesa, na kisha akatukimbilia. Na huko jamaa Mpemba alikuwa anasisitiza kwamba mama mdogo asisahau kupita wakati anarudi kutoka kanisani. Prosper, utanikumbusha basi kupita wakati wa kurudi. Sikuelewa kabisa ni kwa nini mama mdogo Irene alikuwa ni mwepesi sana kupokea pesa kwa watu, na alikuwa ni mwepesi sana pia kupokea vitu kwa watu. Wakati alikuwa anamlalamikia kwamba kuwapatia jibu ambalo alikuwa anahitaji, ambalo hata kwa udogo wangu pia nilikuwa najua fika kabisa kwamba ni kuwakubalia wamleke tumbo chake. Tutakukumbusha. Hapo nilijibu mimi, maana kaka Dennis alikuwa kimya tu, ni kama alikuwa anatafakari jambo hivi. Ukimya ambao uliwaambukiza hata mama mdogo pia ambaye alikuwa kimya muda huu. Napo safari ilikuwa kimya kimya mpaka tulipofika kanisani kabisa. Tukatawanyika wakati sisi tulikuwa tunaelekea sehemu walipokuwa wanaume. Eva pamoja na mama mdogo Irene walikuwa wanaelekea upande ambao walikuwa wanakaa wanawake. Saa 10 za jioni tayari tulikuwa tumeshatoka kanisani. Nakumbuka kulikuwa na kama dalili ya mvua nyingine kushuka jioni ile, maana wingu lilikuwa limetanda kweli kweli juu ya anga. Niliingiwa na unyonge, maana sikuona kabisa dalili ya kaka kuwatafuta akina mama mdogo Irene. Ukweli safari ya kuwa na kaka Dennis sikuipenda hata kidogo. Kwanza hakuwa na pesa ya kununua hata pipi, maana zaidi ya shilingi 6 ambazo tuligawana, yeye akiwa anachukua shilingi 5 na mimi shilingi 1 ambazo tulikuwa tumezitoa sadaka, hakuwa hata na pesa nyingine. Na alichonikera zaidi ni kitendo cha kunilazimisha nitoe sadaka, maana mimi nilikuwa nataka kuibana kusudi nikanunue pipi wakati wa kurudi. Yeah, hivi shezo tumefanya sana hii. Nilitoka kanisani nikiwa nimenuna kwa hasira kweli kweli, na kwa mbaya zaidi ndio tulikuwa tunaondoka muda ule bila kuwasubiria wakina Eva pamoja na mamdogo wa Irene, ambao hawa najua kabisa kwamba walikuwa na faidi pipi wakati wa kurudi, lakini bahati ikawa upande wangu, maana ile tu tunaikamata barabara na huku kaka akiwa amenishika mkono katikati ya kundi la watu ambao walikuwa wanatoka kanisani. Mara nikashtuka mtu akiwa amenigusa begani kutoka nyuma yangu. Kutazama nyuma alikuwa ni Eva huyo ambaye huyo alikuwa ameshikiliwa mkono na mamdogo Irene. Nakumbuka nilijisikia amani kubwa sana katika moyo wangu, maana nilitabasamu mpaka akina Eva wakajua kabisa kwamba nilikuwa nimefurahia sana kuwaona. Kutokana na kule kugeuka kwangu, kaka Dennis aligeuka na kisha kutazama nyuma. Macho yake yalikutana na macho ya mama mdogo Irene ambaye huyo alitabasamu kidogo, Japo kaka ni kama alipotezea lile tabasamu la mama mdogo hivi. Prosper, unamwacha mchumba wako haumsindikizi sokoni jamani? Aliuliza vile mama mdogo Irene. Hapo sikuhangaika kujibu. Nilijua kabisa kwamba lile lilikuwa ni swali la kaka. Wakati ule pia watu wengi ambao walikuwa wanaelekea majumbani walikuwa wanamshangaa sana mama mdogo Irene kwa jinsi alivyokuwa mzuri. Wengi walikuwa na wanaume ambao hawakujali kabisa kwamba wako na wake zao ama familia zao, maana licha kupendelewa sana uzuri wa sura na umbo mama mdogo Irene, lakini pia alikuwa anajipenda sana kwa urembo na mavazi pia. Prosi, haogopi kufumaniwa na wenyewe? Aliuliza vile kaka. Hakika nilishindwa kabisa kumwelewa kaka Dennis, na ukichukulia kwamba nilikuwa najua kabisa kwamba safari za mama mdogo zilikuwa ni safari za kufaidi tu, nikajibu mwenyewe, mimi siogopi. Nilijibu vile na huko nilikuwa najitoa mkono wangu kwa kaka ambaye huyu nilikuwa nimeshaona kwamba hakuwa na mpango wa kuongozana na mama mdogo Irene. Pengine ni kwa wivu ama roho ilikuwa imemuuma kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale kwa Mpemba. Eti Prosi, utafumaniwa na nani wakati wewe ndiye mwenye mchumba jamani? Alizungumza pale mama mdogo Irene ambaye nilimtafsiri juu juu tu. Sikujua alikuwa anamaanisha kitu gani mara baada ya kuzungumza vile. Prosi, Eva nakupatia moyo tu, wakati wewe sio hadhi yake kabisa, alizungumza vile kaka, na wakati ule walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini. Wala sikutisha Prosi, wajiamini tu. Kwani wenye pesa wana kitu gani? Kama pesa na sisi tunazo za kwetu, alizungumza vile mama mdogo, na huku alikuwa anamtazama kaka kwa macho ya tabasamu na kuzodoa hivi. Basi poa wenzetu, lakini sisi yetu macho tu, alizungumza vile kaka Dennis, na wakati ule alikuwa ananidaka mkono na kisha tukaelekea Mbezi sokoni. Safari ilianza kimya kimya, na huku nilikuwa na utathmini kaka pamoja na mama mdogo Irene. Kaka licha kwamba alikuwa ni mrefu kidogo kuliko mama mdogo Irene na alikuwa na mwili mkubwa vile vile kiasi, lakini bado alikuwa anaonekana kuwa ni mdogo sana kwa umri. Wakati mama mdogo alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mkubwa, lakini licha hayo yote mama mdogo Irene alikuwa anavutia kweli kweli. Maana japo nilikuwa ni mdogo sana, lakini nilikuwa naona kabisa kwamba mama mdogo Irene alikuwa anavutia. Maana ukiachilia mbali umbo lake ambalo wakubwa alikuwa analiita umbo nambari 8, lakini pia alikuwa na sura nzuri kweli kweli, na alikuwa anapenda sana kujilemba kila wakati, na kwenye mavazi ndio usiseme kabisa. Lakini alikuwa ni mpole sana mama mdogo Irene, tofauti na zamani alipokuwa anakuja kuwatembelea kina Eva. Wakati tunaendelea tuna safari, mimi pamoja na Eva tuligundua tabia mbaya yake na kaka pamoja na mama mdogo. Maana mara kwa mara walikuwa wanatazama na usoni na kuisha kutabasamuliana tu, na kwa mara nyingi kaka alikuwa anatazama kwenye makalio ya mama mdogo ambaye huyu alikuwa mbele yetu amemshika mkono Eva. Na mara baada ya kutoka pale kanisani, kituo cha kwanza kabisa kilikuwa kwenye maduka ya karibu na stendi pale. Ilikuwa ni karibu kabisa na sokoni. Hapo sasa mama mdogo akanunua biskuti box moja, alitugawanyishia mimi pamoja na Eva. Halafu safari ikawa inaendelea kimya kimya kuingia sokoni. Eva, muulize basi mchumba wako kama anapenda sana kachumbali tununue nyanya. Nilimsikia mama mdogo Irene akiwa anamwambia vile Eva, na kwa kuwa tulikuwa tumeshazoea kwamba kila swali alikuwa anajibu kaka, wote tukamtazama kaka. Kwani wewe Prosi unakulaga kwa kina Eva? Aliuliza pale kaka Dennis, na hapo mama mdogo akazungumza waziwazi kabisa. Kwani ni vibaya jamani akija kula kwa mchumba wake? Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kila kilichokuwa kinatakiwa kuulizwa kaka alikuwa anapitia kwangu ndipo kinamfikia Irene, na kila ambacho mama mdogo Irene alikuwa anatakiwa kumuuliza kaka kilikuwa kinapitia kwanza kwa Eva ndipo kinamfikia kaka, ili mradi tu ni kama alikuwa anakwepa maongezi ya moja kwa moja. Kwetu ilikuwa ni kama burudani tu, lakini tulikuwa tunapenda sana kuwaona ndugu zetu hawa wa karibu wakiwa pamoja, maana usingeweza kabisa kumkuta mama mdogo akiwa anaongozana na mwanaume kama hivi. Na kingine kilichokuwa kimechangia pengine ni umri mdogo wa kaka Dennis. Nakumbuka tukiwa sokoni, wakati tunapita sehemu za wauza samaki, tulikutana na yule jamaa ambaye alimpaka mama mdogo pesa ya samaki. Mama mdogo ni kama hakutaka kupitia kwake wala kuonekana mbele yake hivi, na nakumbuka vizuri huyu jamaa baskeli yake imeandikwa wa kwetu. Ukweli nadhani sio peke yake tu, hata Eva alikuwa anatamani tupitia pale tupewe pesa ya pipi, lakini mama mdogo hakuonyesha dalili ya kupitia kabisa. Ndio kwanza alikuwa anaongeza mwendo zaidi. Nakumbuka bahati ilikuwa upande wetu, maana wakati nataka nimkumbushe mama mdogo kupitia kwa wakwetu, na wakwetu naye alikuwa wa kwanza kabisa kutuona. Alipotuona tu akatuita pale pale. Irene, vipi wangu, mbona unanipita tu kama jiwe la kilomita mshikaji wangu? Aliuliza pale wakwetu akiwa mbali kidogo na sisi. Hapo mama mdogo akujibu, akamtazama tu kaka Dennis. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.